Kuna bwana mmoja anaenda kuvua mara tatu kwa siku. Wenzake wakasema, mbona huyu kila mara kwenye maji tu, si atapata nimonia huyu? Wakamwita wakamuuliza, mbona unaenda mara nyingi kuvua? Asema, ndoana yangu ile huki yangu ndogo, nikivua napata vijisamaki vidogo, namaliza kula nasikia njaa, arudi tena wapi? Baharini. Wakamnunulia ndoana kubwa. Alipoenda kuvua akavua samaki mkubwa, akamwangalia, akamtoa ndoana, akamtupa baharini. Siku ile akalala na njaa kabisa. Wakamwambia, vipi wewe, mbona sasa umemtupa yule samaki baharini? Akasema, sufuria yangu ndogo, sufuria yangu ndogo, nitampika vipi samaki mkubwa? Kwa nini? Angemkatakata vipande vidogo, lakini hataki kufanya nini? Kufikiri. Ilibidi alale na njaa. Kwa hivyo ukitaka kuwa ni mwenye kufaulu, wewe usiambiwe tu hii kitu ukipiga wana hii ulali. Sasa kama wewe ulali, wewe ni nani sasa? Kwa sababu mwanadamu yualala na kuamka, wewe ulali, ushakuwa nani sasa? Tumeelewana? Waambia wewe ulali, kwani wewe nyoka? La, fikiri, mbona mimi, kwa nini silali nikitafuta? Na mimi umbile langu nimepewa usingizi ni sehemu ya maisha yangu. Ukifikiri utaona hiki kitu sicho.